Haya watoto, njooni hapa mbele tuweze kujifunza somo zuri.
May all children come up front. We learn a very good lesson.
Geukeni kwangu. Shikeni hapo, mgeuke kwangu. Shikeni hapo chini. Shikeni hapo chini. Mtoto mmoja aweze kutupatia ombi.
May one child give us a word of prayer.
Na.
Mungu mtakatifu, mtakatifu, tubariki masaa tunapo anza kipindi chetu na masomo yetu. Utubariki, utubariki Baba Jesus, utubariki, utusaidie tujue masomo ambayo tutafundishwa mwalimu, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Amina. Watoto semeni amina.
Children say amen.
Basi leo tutaenda kujifunza somo letu
We shall learn today our lesson,
lenye kichwa kinachosema Mungu anakuona katika changamoto yako.
which is entitled, God is Seeing You in Your Troubles.
Semeni wote, Mungu anakuona katika changamoto yako.
Say God is seeing you in your troubles.
Na fungu letu kuu
And our key text is
linatoka katika Zaburi
from the book of Psalms 46,
46 mstari ule wa kwanza.
verse 1.
Anasema,
It says,
Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu,
God is our shelter and strength,
msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
always ready to help us in times of troubles.
Ni wangapi hapa ambao wanapenda mvua?
How many like rain?
Ni wangapi hapa ambao wanapenda kucheza kwenye mvua?
How many like to pray
Watoto wazuri semeni, nani wangapi hapa wanapenda kucheza kwenye mvua?
in the rain? How many like to pray in the rain?
Haya, tutaenda kujifunza leo kisa cha kijana mwenzetu.
We are going to learn the story of our fellow
Kijana mwenzetu alikuwa akiitwa Fredi.
who was Fred.
Kijana huyu alikuwa akipenda kucheza kwenye mvua yeye pamoja na wenzake.
This guy was used to pray in the rain with his fellow.
Na walipokuwa wakicheza kwenye mvua,
When they were praying in the rain,
walikuwa wakiwa wananyanyua vichwa juu
they were raising up their heads,
na maji ya mvua yalikuwa yakiingia mdomoni,
and the rain was raining in their mouth,
alafu walikuwa wakirudi nyuma huku wakiwa wanacheza.
and they were turning back, going back when they were praying.
Lakini siku moja kijana huyu Fredi aliweza kwenda mbali na marafiki zake hawa,
And one day, this guy went very far from his friends, and he was praying alone.
akawa anacheza peke yake, na alikuwa akicheza vile vile akiwa anarudi nyuma, na huku mvua ikiwa inanyesha, ikiwa inaingia mdomoni, maji yakiwa yanaingia mdomoni.
And he was praying the same way while the rain was raining. And the water and the rain was entering his mouth.
Na kijana huyu alikuwa akifurahia sana mchezo ule.
And this guy was happy.
Lakini siku moja alipokuwa akiwa ameenda mbali na wenzake,
One day when he was far from his fellow,
wakati akiwa anacheza na wenzake, akiwa anacheza peke yake,
when he was playing lonely,
hakujua kwamba nyuma yake kulikuwa kuna shimo refu.
he did not know that there was a very deep pit.
Na kabla ya hiyo siku, usiku wake mvua ilikuwa imenyesha kubwa sana.
Before that day, the night was too rainy.
Basi shimo lile lilikuwa limejazwa na maji, likawa limefunikwa na maji.
And that hole, that pit was full of water.
Hivyo kijana huyu Fredi hakuweza kujua kwamba nyuma ya barabara ile alipokuwa akicheza akirudi nyuma kulikuwa kuna shimo.
And Fred did not realize that behind him there was a deep pit which had full of water.
Basi mtoto Fredi huyu wakati akiwa anarudi nyuma, kwa bahati mbaya
Fred, when he was turning back, suddenly
aliweza kudumbukia kwenye lile shimo.
he fell into that pit of water.
Alipodumbukia kwenye ile shimo, kwa sababu Fredi alikuwa na mwili mwembamba,
When he dropped into that pit, because he was very thin,
alikuwa akizama kwenda chini,
he was dipping down,
na shimo hilo lilikuwa limeongezeka, kina chake kikawa kirefu sana.
and the pit was very deep.
Wakati Fred akiwa anazama kwenye shimo lile, wenzake hawakumuona,
When he was dipping into that water, his fellow did not see him.
lakini waliweza kuona na kijana mdogo sana ambaye kijana huyo alikuwa hawezi kuongea vizuri.
There was one guy who was little and he was not able to speak well.
Waliweza kwenda na yule kijana alienda yule mtoto mdogo alienda kuambia wenzake kwamba
That little boy went to tell his fellow that Fred has fell into the pit full of water.
Fred amedumbukia kwenye shimo. Lakini wenzake hawakuweza kumuelewa kabisa kile alichokuwa akiongea,
And his fellow did not know what he was speaking,
kwa sababu mtoto yule alikuwa hawezi kuongea vizuri.
because that child was not able to speak well.
Basi wenzake wa marafiki zake Fred waliendelea kucheza tu
His fellow kept on praying
bila kumsikiliza mtoto yule.
without listening to this boy.
Lakini
But
yupo mtu ambaye aliweza kumuona Fred.
there is one guy who saw Freddie
Fred wakati akiwa amezama ndani ya shimo akiwa hawezi kufanya lolote,
while in the pit without doing anything.
mtu huyu aliyemwona Fred alikuwa ni mzee.
The one who saw Fred was an elderly person.
Mzee yule aliweza kumshika mkono Fred.
That elder held the hand of Freddie,
Fred akahisi nguvu ya kipekee,
so he felt strength, special strength,
akaendelea kuvutwa mpaka akafika juu kabisa, akatoka kwenye shimo.
and he was pulled out of the pit.
Na baada ya kutoka kwenye shimo, yule mzee
And when he was taken out of the pit by that elder person,
aliweza kumlaza Fred pembeni ya barabara.
he laid him on near beside the road,
Fred akaanza kutapika yale maji ambayo alikuwa ameyameza, kwa sababu alikuwa amefunikwa kabisa kwenye shimo lenye maji yaliyojaa.
and Fred was vomiting water which he had swallowed.
Na punde tu
Suddenly,
yule mzee alipotea machoni mwa Fred.
that elderly person he went away from his sight.
Na baadaye wale marafiki zake Fred waliweza kumwona Fred amelala pembezoni mwa barabara.
Therefore, the friends of Fred saw him lying beside the road.
Walishangaa sana, wakakimbia kwa Fred wakamwambia,
They were wondering, and they ran to Fred and they told him,
ni nini kimekukuta?
"What happened?"
Lakini Fred aliwaambia kwamba aliweza kudumbukia kwenye shimo
But Fred told them that he fell into the pit, which was full of water.
lililokuwa lina maji mengi, na akawauliza, je, hamjaona mzee yote huyo mliyokutana naye?
And they asked him, "Didn't you see an elderly person whom I met him?"
Wakamwambia hapana.
And they told him that no.
Fred aligundua kwamba
And Fred realized that the one who saved him
mtu aliyemwokoa alikuwa ni malaika wa Mungu ambaye Mungu aliweza kumtuma katika umbo la mzee.
was the angel of God who was sent in the figure of that elder.
Hivyo Fred alisema kwamba aliyeniokoa katika shimo hili
Therefore, Fred realized that the one who evacuated me from this pit is not the hand of human, it's the hand of God.
sio mkono wa mwanadamu, bali ni mkono wa Mungu. Katika Yeremia 33 mstari wa 3
In the book of Jeremiah 33, verse 3,
anasema,
the Bible says,
niite
"Call me,
nami nitakuitikia,
then I will answer you,
nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
and I will show you the marvelous things that you have never known."
Fred aliweza kumuita Mungu akiwa ndani ya shimo refu,
Fred called God when he was in the deep pit,
maji yakiwa yanapita juu ya kichwa chake akiwa ndani ya shimo, na Mungu aliweza kumwona katika changamoto yake, akamuokoa kutoka katika shimo refu lenye maji mengi.
and the water was flowing onto his head when he was in the pit. And God saw him in his challenge, and he sent someone to take him out of the deep pit full of water.
Na sisi kama watoto wazuri
As young children,
tunapaswa kwamba tuweze kumuita Mungu
we are supposed to call God when we are at school, when we are in the church,
tunapokuwa kule shuleni, tunapokuwa hapa kanisani, tunapokuwa kule nyumbani.
when we are at home.
Tujifunze kumuomba Mungu kama Fred alivyokuwa akimuomba Mungu,
We have to learn like Fred when he was praying to God,
na Mungu ataweza kutuokoa tunapokutana na changamoto mbalimbali.
and God will save us when we face challenges.
Je, somo letu hili la leo linatufundisha nini? Ninaomba mmoja aweze kuniambia aweza kujifunza nini kutoka katika somo letu la leo.
The lesson of today, does the lesson of today teach us?
Inatufundisha tumwamini Mungu.
It is teaching us to believe in God.
Amina. Linatufundisha kwamba tuweze tumwamini Mungu na tuweze kuwa watu wa kuweza kumuomba Mungu.
Amen. It is teaching us to believe in God and be people who are praying to God.
Haya, tutaenda kuimba wimbo mfupi.
We shall sing a short song.
Nilipokiamka, ni wangapi wanajua wimbo? Nilipokiamka mvua ilinyesha, maua yafurahi, matope njiani, kwa upesi nikala, kwa nini Sabato, nikatwaa mwavuli kanisani, nikaziimba twaimba pamoja, wote tukifurahi, nyuso ziking'aa ng'aa.
When I woke up, the rain was raining, and the flowers were flourishing, mud onto the road. Quickly, I woke up because it was the Sabbath, and I took my umbrella to the church. I was singing my songs and praying together, happily, happily. Amen.
Tuombe.
Let's pray.
Mungu, asante kwa kutulinda tangia masaa usiku mpaka masaa asubuhi.
God, thank you for leading us from the night up to this moment.
Umetuongoza tumefika kanisani salama, na tunaomba yote tuliofundishwa utuongoze na tuyatendee kazi.
You have led us up to here in the church. Lead us for what we have learned to understand and also keep into implementation.
Nikiomba machache katika jina la Yesu, amina.
We are praying in the name of Jesus Christ. Amen.
Haya, rudini mkakae.
Let's go back.